Kuwa Muislamu, si ni kweli?
Ndio, ndio.
Na leo mimi nataka nikueleze kuwa Muislamu ni rahisi, ni kutamka maneno mawili. Ukitamka hayo maneno unakuwa Muislamu. Sijui kama uko tayari.
Tayari.
Takbiri. Sema bismi, tutayatamka kwa Kiarabu alafu tutayatamka kwa Kiswahili. Sema bismillahi rahmani rahim.
Bismillahi Rahmani Rahim.
Ash hadu an la ilaha ila la ila Allah wa ashhadu
Ash adu an la ilaha illa la illa Allah wa
wa ashhadu
wa ash adu ana Muhammad Rasulu la.
anna Muhammad Rasulullahi. Hayo umesema kwa Kiarabu.
Kuhuzunika na kusononeka.
Akirika nikuingirwo nĩ ihoru na gũtumbunyĩka ngoro.
Ndipo akawaambia,
Ndipo Yesu alipowaambia wanafunzi wake,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
ndio,
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
ehe, ndio,
Akiendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, si kama nitakavyo mimi,
ehe, Baba yangu, ndio, walakini mimi sitaki kufa, bali
bali kama utakavyo wewe.
mapenzi yako, kama vile wewe unataka. Kwa hivyo Yesu alikuwa hajakuja amejitolelea kufa, yeye hataki, anasema ikiwezekana aondolewe. Karibuni, karibuni, tuingie katika meza ya maswali. Hebu patie huyo tumsalimie kwanza. Chukua mic. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Wachira Wai.
Washila.
Amin.
Washila, kutoka asubuhi nimeona ukinifuatilia sana na nikadhani kwamba pengine unataka kusilimu na kanzu yako nimeweka tayari.
Nakuelewa sana. Siwezi silimu.
Kweli wewe ni Abu Jahal? Abu Jahal ndiye alikuwa akisema hawezi silimu. Unamjua Abu Jahal? Ushasikia mtu anaitwa Abu Jahal?
Mimi usilimu kwa hoja, sawa?
Aha, swali lako.
Mimi niko na kazi ile imenileta hapa ni swali.
Ndio.
Maana yake waondoka, mimi nataka kuuliza swali langu.
Ndio.
Nataka kuuliza hivi, ile imekuwa mada hapa, je, Yesu alikufa?
Ndio.
Ukasema Yesu hakufa.
Ndio.
So nataka kuanzia sura Fatiha, kuanzia sura ya kwanza hadi sura ya mwisho. Biblia kutoka Mwanzo hadi Ufunuo.
Ndio.
Andiko moja tu, Yesu hakufa.
Ije iseme Yesu hakufa katika Biblia.
Basi. Yes.
Haiwezi kuja na mantiki kama hiyo, lakini inakuja na mantiki nyingine.
Sikiza swali.
Hiyo ni mantiki yako. Mimi nishakusikia wewe.
Usije ukatapanya. Sikiza swali. Mimi nimekuja hapa kuuliza swali. Sikiza usitapanye.
Subiri kwanza, usiniulize swali kama watu wa kuzimia. Nasema hivi, usiulize swali ambayo unajua kwamba hiyo swali haiko ndani.
Uislamu wewe umekuja hapa, si ndio? Umekuwa hapa. Au kuita mtu mjadili. Umekuwa hapo ukizungumza peke yako, wewe na Sasaka.
Ati mimi na sasa
Nyinyi wawili, msomaji Sasaka na wewe Mungu. Nakuelewa sana. Mimi nimeuliza swali langu. Ndani ya Qur'ani, ndani ya Biblia. Mada yako ilikuwa hivi,
wapi Yesu hakufa?
Yesu hakufa.
Mpe huyo maiki. Ndani ya Qur'ani, ndani ya Biblia. Sasa piga hii. Qur'ani ile 157.
Qur'ani, si unajibiwa swali kwanza alafu ndio chukue mic.
Utapewa maiki. Huyu anapenda maiki sana. Tutakupa.
Sasa acha ajibu, kama hajajibu useme hajajibu.
Sema kwao sisi tumemua Isa bin Maryam.
Awe sikiza.
Na kwa ajili ya kusema kwao tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Ndio. Maana Yesu hakuwa mgonjwa. Yesu hakuwa mgonjwa. So madai ya kifo cha Yesu yanadaiwa kwamba kauliwa. So ndio Qur'ani inamaliza yale madai. Inasema kwa ajili ya kusema kwao wao wamemuua Isa mwana wa Mariam ambao ni Mayahudi.
Inasema na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Ndio. Ndio. Aha. Sasa ikiwa hakuuliwa wala hakusulubiwa, Atakuwaje amekufa? Hawakumuua, hawakumsulubu. So wewe ukisema kwamba kafa, itabidi tuambie alikufa kifo gani, kwa sababu kwa mujibu wa Qur'ani hakuuliwa, hakusulubiwa. Sasa wewe ambaye unadai kafa, alikufa kwa ugonjwa gani? Mpe.
Wambugu, sikiza, umetoa Qur'an 4:177 mpaka 158. Hakumuua wala hakumsurubu. Nauliza andiko mimi, wao Wayahudi hawakumuua wala hawakumsurubu. Nauliza andiko, usitapanye tapanye. Wapi Yesu? Andiko moja, hakufa. Usitapanye ukatoa.
Chukua maiki msomaji. Wewe umemwelewa? Karibu pande hii.
Njoo pande kama una swali baba.
Karibu pande hii.
Alafu mwalimu kwa imani yake Yesu hakufa, Yesu aliuliwa. Sasa aje atuambie nani kamuua.
Sawa.
Njoo kaa.
Kaa. Huyo amemaliza.
Haya, swali yangu ni moja.
Ikara thĩ mũndũ.
Oh, ndire na ihenya.
Ndona nĩ ndũhana gũkorwo ũrĩ na ihenya.
Haya, Yesu kwangu
Au huyu ni yule alikuwa jana.
hapana.
Aha.
Hapana.
Sawa.
Haya, kulingana na venye sasa umetueleza ni vizuri, lakini tunaongea sana Yesu kukufa na kukosa kukufa.
Aha. Ndio. Ndio.
Sababu yake kukufa kwa wanadamu ilikuwa gani?
Yesu sababu yake kukufa kwa wanadamu ilikuwa gani? Araigua kiuria kiria aroria. Na araigua ndakuire. Na aroria gĩtũmi kĩa Yesu akue nĩ kĩarĩ rĩkũ. Patie huyo mic.
Kwa Biblia inasema in the book of John 3:16.
Haya isomwe.
John 3:16.
Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii, wacha niangalie siseme nimesoma zangu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Hiyo hata imuhusu Yesu.
That was the will of God for the Christ to die.
My brother, hili andiko limesema kwa maana jinsi hii Mungu kaupenda nini?
Ulimwengu,
Hata akamtoa nani?
mwanake wa kipekee.
Imetaja ni nani?
Hakuna mtu mwingine tunajua kama mwana wake wa kipekee apart from Christ.
Nipatie andiko moja, nipatie andiko moja. Yesu ni mwana pekee wa Mungu. Mimi sitaenda msikitini.
Yesu ni mwana pekee wa Mungu.
Sitaenda msikitini.
Yeah. Yeah. Haya. Kuna hii maandiko inasema that I will give a son and this son will be called Emmanuel.
Hujanipa hayo, umeniambia tu.
Najua sasa unaelewa.
Mwalimu upo?
Mimi nipo nasubiri atoe andiko. Yesu ni mwana pekee wa Mungu. Hii anasema mtoto ataitwa jina lake Emmanuel.
Soma John 10. Soma John.
Emmanuel maana yake si mwana pekee, maana yake ni Mungu pamoja nasi.
Soma John. Aya. Biblia inasema that we have the Holy Spirit, three Trinity. We have the God the Father, God the Son, and the God the Holy Spirit.
Hakuna kitu kama hiyo. Nipatie ndani ya Biblia kuna God the Father, God the Son na God the Holy Spirit, unibatize.
Utoe kama unaandika unatoa.
Hakuna. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna mahali imeandikwa kuna Mungu watatu.
Biblia inasema in the book of Proverbs,
Haya itolewe.
Those who argue for the word of God, they are foolish.
Wapi? Andiko gani?
Njoo utoe hiyo andiko yako.
Ana msomaji
Mwalimu.
waoga
Inasema
22:1, nini Mithali waovu
Mithali inasema woga waovu kimbia wasipofuatiliwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba
waovu. Aha. Bali aha. Ako wapi? Kuja utuoneshe.
mitini.
Hiyo proverb inasema wale ambao wanabishana na neno la Mungu ni wajinga. Toa hiyo andiko niende kanisani. Hakuna andiko kama hiyo. Hakuna.
Anasema nimpe Biblia umtafutie, akutafutie.
Ameenda shule.
Haya.
Mwingine mwenye swali, huyo yuko shule already. Huyo Hebu 11:47.
Baba,
Yohana
unakuja vitani bila silaha. Mwalimu ngapi?
11:47.
Naam.
Yohana 11:47.
Yohana 11:47. Yohana 11:47. 11:47. Inasema hivi.
Ndio.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza wakasema, tunafanya nini?
Ndio. Aha. Ndio. Angalia, aliuliza kwa nini Yesu alikuwa afe? Ndio hii jibu. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanyika wakasema, tunafanya nini?
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
Maana Yesu alikuwa anafanya miujiza mingi.
Tukimwacha hivi watu wote watamwamini,
Kwanza Yesu anauawa ili watu wasimwamini. Akiachwa aendelee kuhubiri, watu wote watamwamini. Kwa hivyo kifo cha Yesu chatakana auawe ili asiaminiwe, sio afe aaminiwe. Hilo andiko hapo, unatikiza kichwa, teremka chini.
na Warumi watakuja
Na Warumi watakuja
watuondolee mahala petu
watatuondolea mahala petu.
na taifa letu.
Yaani hii ni kama hii kesi ya Kenya hii ya siasa. Yesu anatakana auawe ili Warumi wasije wakatawala Wayahudi. Teremka chini, anatakana auawe. Sijasema alikufa. Wewe hujanijua wewe. Mimi siwezi kujiingiza kwa shimo nikiona. Teremka chini.
Mtu mmoja miongoni mwao Kayafa,
Mtu mmoja miongoni mwao Kayafa,
aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule,
ambaye alikuwa mkuhani mkuu mwaka yule, ya nyinyi hamjui neno lolote.
akawaambia, nyinyi hamjui neno lolote, wala hamfikiria kwamba
Aha. Wala hamfikirii ya kwamba
yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu,
yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu,
wala lisiangamie taifa zima.
ili taifa la Kiyahudi lisije likaangamia na kutawaliwa na Warumi, yafaa huyu jamaa kufe. Hayo yalikuwa ni maoni, lakini swali, walipotoa hiyo maoni walimuua Yesu? Hapo ndipo tuko. Hawakumuua. 7, rudia 7:32 kitabu cha Yohana.
7:32 Yohana Mtakatifu.
Ndio.
Inasema 7:32, Mafarisayo wakawasikia mkutano wakinung'unika hivi juu yake.
Ndio. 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 Mafarisayo wakasikia mkutano ukinungunika hivi juu ya Yesu.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo
Ndio. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo
wakatuma watumishi ili wamkamate.
wakatuma watumishi ili wamkamate Yesu.
Basi Yesu akasema,
Basi Yesu akawaambia,
bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi,
tena kahinda kanini hamwe na inyuĩ, bado kitambo kidogo niko pamoja nanyi.
kisha nenda zangu
Njoke thiĩ makwa, kisha naenda zangu
kwake yeye aliyenipeleka.
kwake yeye aliyenipeleka, thiĩ kũrĩ ũrĩa wandehire. Ehe.
Mtanitafuta
Yesu anawaambia wale ambao wanatafuta kumuua, mtanitafuta.
wala hamtaniona.
Yesu ameweka mambo wazi, makamũcaria na matikamuona. Unaweza uwa mtu ambaye umuoni.
Haiwezekani.
Yesu ameweka wazi, amesema watamtafuta. Wapi? Yesu alikuwa muongo, akapatikana, akashikwa, akauawa. Tuletee uongo wa Yesu, maana kama Yesu ni mkweli, ashasema watamtafuta hawatamuona. Ukiona hata moto utamuona. Na unajua Yesu alikuwa anajua kujificha. Yesu alikuwa hatari. Ikiwa anasema watamtafuta hawatamuona, wapi? Yesu aligairi maneno yake akawa muongo, akapatikana, akasulubiwa. Hakuna makamuona na matikamuona. Sio ukituambia Yesu amekufa, wewe unakuwa unatupoteza, unatuelesha Yesu ni muongo. Msomaji, Yesu alipowaambia hayo maneno walimkamata.
Mwalimu
Twende 7:41.
7:41,
Askari wetu wamerudi.
7:45.
Watu wale inasema basi wale watumishi wakaendea wakuu wa makuhani
Ndio. Waliotumwa wamkamate Yesu wakarudi kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, nao wakawaambia, kariki mutana murehe tumutumie munyite Yesu, mbona hamkumleta?
na Mafarisayo, na wakawaambia, mbona hamkumleta? Wale watumishi wakajibu,
Wale watumishi wakajibu,
hajanena kama mtu yoyote
hajanena kamwe mtu yoyote.
kama huyu anavyonena.
Kumbe kuna maneno Yesu alisema wakashindwa kufanya nini?
Wakashindwa kumshika,
Na ndio hayo watamtafuta hatafanya nini?
hawatamuona.
Naona amerudi tena, mpe maiki.
Anasema kidogo, amesema kidogo.
Ha? Anaposhughulika kidogo, kuna mwenye swali. Masai, sawa? Njoo nisalimie Masai, kuja bana. Hii ni watu ya Mungu, anasema engai nabo. Si ndio? Hebu msalimie yule kijana anaitwa Saidi.
Njoo nisalimie.
Huyu kwanza tunataka mpatie bibi Masai.
Karibu sana hapa baba.
Amesumbuliwa sana na bibi Kikuyu. Alienda kuoa Nyeri.
Karibu hapa. Haya.
Unajua ukioa kwetu Nyeri unatarajia chochote kinaweza tokea. Hebu patia Masai. Masai, habari ya jioni.
Mzuri.
Mimi naitwa Yusuf.
Mimi naitwa Moses.
Unaitwa Moses. Wewe ni Mkristo ama unafuata mila?
Mimi ni Mkristo.
Unaenda kanisa? Unaenda kanisa gani? Hussein huko. Nenda huko. Unaenda kanisa gani?
Katoliki.
Unaenda Katoliki. Moses, unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu?
Aro.
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna swali.
Hakuna swali.
Sasa mimi nataka nikuletee mzee hapa. Mzee wa jadi. Huyu ni mzee wa Kudi, anaitwa Saidi Abdi Mwirigi Mukwalkwal Alaptisa. Umesikia hiyo jina?
Sijasikia.
Saidi Abdi Mwirigi Mukwalkwal Alaptisa ndiye huyu hapa.
Moses, habari ya leo?
Mzuri.
Uko salama? Habari ya kazi?
Mzuri sana.
Sasa Moses, umesema wewe dini yako dini gani? Wewe ni Mkristo. Wewe unampenda Bwana Yesu kabisa. Yesu akikwambia shika utachukua? Sasa huyu Yesu unamwamini kama nani?
Namwamini kama Mungu.
Unamwamini Yesu kama Mungu. Kwa hivyo unaabudu Mungu. Hebu tusikie Yesu, wewe unaabudu Yesu. Hebu tusikie Yesu anasemaje. Mwalimu, Marko 12:28.
Aya, Marko 12:28.
Chukua Biblia atumie wengine.
Tumia hii. Tumia hii.
Marko 12:28, Masai anasema Yesu ni Mungu.
Aya 12:28 inasema, na mmojawapo wa waandishi akafika,
Ehe. Moses, haya ni maneno ya Yesu. Tunaambiwa na mmoja wapo waandishi akafika, endelea.
akawasikia wakisemezana naye,
Akawasikia Yesu anasemezana na mkutano,
akatambua ya kuwa amewajibu vyema.
akatambua kuwa Moses, kaa chini tusiende. Moses akamuuliza, katika amri zote
Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
ni ipi iliyo ya kwanza?
Anasema dakika moja. Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii,
Yesu anajibu anasema ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
sikia Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Kwa hivyo Moses, Yesu si Mungu. Yesu anafundisha katika mkutano, mwandishi akamjia akamuuliza, ee Bwana Yesu, katika amri zote ambazo umefundisha ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu anamjibu anamwambia, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Kwa hivyo ina maana ukiona mtu yoyote anamwabudu Bwana Yesu, Yesu mwenyewe anakataa. Kwa nini? Anasema Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Mwalimu, nisomee kitabu cha Yohana 17:3.
Kitabu ni cha Yohana 17:3.
Yesu hawezi kuwa Mungu kabisa. Ukisikia mtu anaimba anasema anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu, anastahili kuabudiwa. Yesu hastahili kuabudiwa, maana huyu Yesu si Mungu. Twende.
Inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Ehe. Yesu anatuwekea uzima wa milele kwenye meza, Na uzima wa milele ndio huu,
Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli,
wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli,
na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo uliyemtuma. Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu. Kwa hivyo mimi na wewe tukitaka uzima wa milele, Yesu anatuambia na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe nani? Mungu wa pekee wa kweli. Ukisikia wa pekee ni ya kwamba hana wa pili wake, hana wa zaidi yake. Yeye ni Mungu wa kipekee, ni Mungu mmoja peke yake. Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo Yesu Kristo ametumwa na Mungu, hawezi kuwa Mungu, maana anayetumwa sifa yake ni gani? Mwalimu wa Ibrania 4:1 kama sijakosea.
Kitabu ni cha Waibrania 4:1.
Waibrania 4:1 inasemaje?
Safi kabisa, ni kamate.
Anayetumwa anakuwa nani? Maana Yesu ametumwa na Mungu. Twende kazi.
Alafu Moses anaamini kwamba Yesu ni Mungu, alafu huyu anaamini kwamba Yesu kafa.
Aya, utampa mic. Ndio nashangaa huyo Mungu gani anakufa?
Sasa Mungu gani anakufa?
Twende kazi.
Waraka wa Ibrania inasema, kwa hiyo ndugu watakatifu
1 Waibrania. Haya ni maandiko ya Biblia. Inasema kwa hiyo ndugu watakatifu
wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
wenye kushiriki mwito wa mbinguni.
mtafakarini sana
Sikiliza maneno ya Biblia, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamano yetu, yani Yesu.
mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu, yani Yesu.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia Yesu anakuwa nani? Anakuwa ni mtume.
Mtume.
Anakuwa mtume. Haya, imeisha. Haya, mpe rafiki yangu maiki. Ndugu, hebu nikumbushe jina lako.
Kim.
Wewe unaitwa Kim. Kim, nasikia wewe una imani yako ni ya kwamba Yesu ni Mungu. Je, uko na aya ambayo Yesu anajiita yeye ni Mungu? Maana Mungu si mwenyewe anajitambua.
Nataka nikuonyeshe kwanza alikufa.
Hebu nisikilize kwanza, nisikilize kwanza.
Aha.
Nisikuulize nyanya, unijibu kitunguu.
Na ni ukweli.
Unisikilize vizuri kabisa. Na kuuliza, si Mungu anajitambua?
Vizuri.
Sasa nataka unipe aya moja. Yesu mwenyewe anasema mimi Yesu ndiye Mungu katika Biblia.
Haya.
Na usilete mchezo hapo, twende.
Mimi nadhani Kim yuko sawa.
In the book of Romans 10 and verse 9.
Kwa sababu Kim, subiri Kim. Mimi nadhani Kim uko sawa. Kwa sababu Kim wewe hujamuelewa, anataka akuoneshe Yesu alikufa, si ni kweli?
Ndio.
Na amesema Yesu ni nani?
Ni Mungu.
So leo Kim anataka kuoneshe Mungu kafa. Hebu kwanza akuoneshe Mungu alikufa.
Nionyeshe hapa Mungu kafa.
Warumi 10
Warumi 10.
mstari wa 9.
Aya, Warumi 10:9, msomaji soma.
Warumi 10:9 ninayo.
10:9. Inasemaje?
Swadakta hii hapa 10 mstari wake ni wa 9. 9 inasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
Kwa sababu naam. Aya, andiko mzuri kabisa, twende.
utaokoka.
Aya, mpe mic Kim. Unatufundisha nini na hiyo andiko?
Yesu alikufa na akafufuka.
Na akafufuka.
And it was the will of God.
Na bado ndiye Mungu.
Haikuwa will ya Mungu.
Haikuwa wili ya Mungu.
Haikuwa will yake Yesu Kristo mwenyewe.
Ni wili ya nani?
Maandiko inasema if you confess and believe in your heart that Christ died, you'll be saved. Hebu rudia hiyo maandiko.
Hebu rudia maandiko.
Wacha asome tu pole pole.
Tena kwa taratibu.
Aya, Ustadh Yusuf.
Haya, sikiliza kwa makini. Haya, inasema hivi:
Wacha nidili na wewe kidogo. Aha.
kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Ndio. Aha. Na ya kwamba aha. Utafanya nini? Patia Kim.
Tumesikia.
Haya, inasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako,
Aha. Tena anasema rudia rudia. Oyo angere igoti rĩangĩohirwo tene. Teremka chini.
ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Ndio. Ndio. Aha. Aha. Utafanya nini? Kimchukua maji.
Ukimkiri Yesu ni Bwana.
Na ya kwamba subiri, na ya kwamba Yesu, subiri.
Yesu ni nani? Jibu swali.
Ukimkiri wewe ni Bwana.
Jibu swali. Jibu swali. Yesu ni Bwana.
Umesema ni Bwana, ndio. Na ya kwamba Mungu alifanya nini?
Alimfufua
Kwa hivyo Yesu alifufuliwa na nani?
na Mungu.
Kwa hivyo Yesu sio nani?
Yesu ni Bwana na akafufuliwa.
Kwa hivyo Yesu kafufuliwa na subiri, kafufuliwa na Mungu.
Jesus is the Son of God.
So, unaona? Ala msimamo. Ulipoulizwa ulisema Yesu ni Mungu. Tena leo umesema kafa, ukajua Mungu amekufa, ikawa hatari.
Sasa yes,
Sasa alafu ukasema ni mwana wa Mungu.
huwezi niambia kidogo tu.
Fanya hivi, subiri Kim. Hebu subiri kidogo.
Mwalimu, mwalimu, mwalimu kidogo tu.
Shikilia mic. Shikilia mic. Nasema hivi.
Mwalimu kidogo tu.
Nasema hivi ndio umalize yote pamoja.
Kidogo tu mwalimu. Mwalimu kidogo tu.
Nasema hivi.
Kidogo tu mwalimu.
Ndio umalize yote pamoja.
Mwalimu kidogo tu. Nakuuliza swali ni nyamaze. Mtu hakuna siku atazaa mbuzi. Binadamu hakuna siku atazaa mbuzi.
Ndio.
And this Mary conceived the Holy Spirit to have Christ. Si ndio?
Ndio.
Mary conceived the Holy Spirit to have Christ.
That is true.
Na ilikuwa ujumbe hata Mary mwenyewe hakuwa anajua for a long time.
Ni kweli.
Si ndio?
Hiyo ni kweli.
Alipokuja akazaliwa, ile macho
Nani huyo anazaliwa?
si Christ, Yesu tu mwenyewe.
Na ulituambia Yesu ni nani?
Si ni Mungu bado.
Ngai, Ngai, Ngai. Oh no.
Wako kukirijaga.
Atia kwenda kio tene. Ngai agaciarwo.
Si unaona? That nimekupeleka kwa maandiko.
Ngai. Nĩũreka ithabu mbere ya rero push araruta Ngai.
Tathikiriria mundu.
Ngai akaumĩra hau handũ harĩa Ngai akaumĩra ho.
Mary akazaa a son. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ndangĩciara mbũri. Maandiko inasema that we are in a image of, we are likeness of God.
Hayo mambo yote ya mtu hawezi zaa mbuzi, hiyo nakubaliana. Lakini sasa shida Kim, umechanganyikiwa.
Hapana.
Kwanza inafaliwa ukae shura peke yako ujifikirie. Ujue Yesu ni Mungu, ni mwana wa Mungu, alikufa ama hakufa. Ukishajua, ukishapata jawabu moja utuletee. Maana mara Yesu ni Mungu, mara Yesu kazaliwa, mara Yesu kafa. Sasa imagine Mungu kafa.
Alafu akasema aje mwalimu?
Ati Ngai nĩarakuire.
Alafu amesema
Nĩarahurũkire ũhoro Ngai. Rĩu hingo ĩyo Ngai akuĩte rĩ, nĩ ũrathana gũkũ thĩ.
hatari iliyoje.
Eh? Huo ndio Ukristo. Hii ndio imani ya Kikristo. Hana msimamo. Tangaza msimamo wewe mtu wa Mungu ili tujue wewe umesimama wapi.
Kidogo tu.
Ndugu huyu anaenda, wewe brother.
Akisema nikupe nakupa.
Nataka yule brother. Karibia kidogo. Jo, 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 jo. Huyu kwanza hajajua kama Yesu ni Mungu, ni mwana wa Mungu ama kafa, hajui. Karibu kidogo, karibu, karibu. Karibu, mimi nataka leo tumalizane kabla niondoke. Leo mimi nasafiri.
Welcome.
Patie huyo. Huyu brother amekuwa akiniuliza maswali kila nikifunga mkutano anakuja kwangu, si ni kweli?
Kweli.
Sasa mimi huwa wakati mwingine nasahau mimi ni binadamu. Vile nimekuona leo nikajua mimi sitaki kubaki na deni. Maana kulingana na yale maswali ulikuwa unaniuliza naweza baki na deni kwa Mungu. Ikawa mimi ndio nitaulizwa, wewe hutaulizwa. Umekuwa ukitaka kujua vile mtu anaweza kuwa Muislamu, si ni kweli?
Ndio.
Na leo mimi nataka nikueleze kuwa Muislamu ni rahisi, ni kutamka maneno mawili. Ukitamka hayo maneno unakuwa Muislamu. Sijui kama uko tayari.
Tayari.
Takbir. Sema bismi. Tutayatamka kwa Kiarabu alafu tutayatamka kwa Kiswahili. Sema bismillahi Rahmani Rahim.
Bismillahi Rahmani Rahim.
Ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa la
an la ilaha ila la ila Allah wa ashhadu
illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Hayo umesema kwa Kiarabu, tunayarudia kwa Kiswahili. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Mwenye kurehemu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, Allah.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Kwa hayo maneno sasa wewe ni Muislamu. Hivyo tu. Sasa sijui kama ungependa jina gani la Kiislamu tuwe tunajuana kwalo. Kuna Muhammad, Hassan, Ibrahimu, Zakaria, Yakubu, Isa, Yusuf, Said, Hussein. Ungependa gani? Hamisi kwanza ni ya Kiswahili. Ungependa gani?
Hamisi.
Hamisi. Ogoshagula kwa Hamisi. Haya sawa. Hamisi. Kutoka sasa wewe ni nani?
Islamu.
Na mimi nimekuletea na kanzu hapo. Tunajua msikiti yetu iko wapi hapa? Iko pale prison. Unajua prison? Hapo prison ndio kuna msikiti hapa. Ni msikiti ya prison na ndio msikiti yetu ya watu wa hapa Kirinyaga. Sawa sawa.
Sawa.
So wewe utakwenda pale, alafu pia tutapata mawasiliano. Nitakupatia hiyo, ni kitabu cha maombi kiko hapo. Ni kitabu kimeandikwa na lugha ya Kiswahili. So kujifundisha pia ni rahisi. Kabla ya kufundishwa pia utapata mafundisho mwenyewe, unaweza jisomea. Mwandikie namba yangu ya simu hapo kwa kitabu, akiwa na swali ama na jambo lolote. Hii mtihani ule tuko nao hapa. Nataka Muislamu mmoja aje amuidentify hapa. Maana nadhani hapa kuna Muislamu mmoja pale madevu. Kuja. Ukimwona na sura sura zile, Mashaallah. Kuja ukaribishe mgeni. Unajua Kerugoya Waislamu ni wa kuhesabu, ni 1 2 3. Lakini Mungu atawaleta zaidi tu inshallah. Ndio yule ndugu yetu amechagua jina Hamisi, nenda msalimie muonane, alafu mpagane vile atakuja pengine hata msikitini. Maana sisi ni wapita njia, leo tuko, kesho hatuko. Ako na kitabu cha sala atajifundisha nacho, na kadhalika. Hii ni neema.